Nakumbuka kuwa taifa lilipatwa na janga kubwa sana la kukatisha kwa uhai wa mpendwa wetu wapatao kama 115 kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa ajili ya moto uliotokana na gari la mafuta lilokuwa limedondoka hapa Morogoro. Katika tukio hilo, pamoja na vifo vya wahanga wetu hao wote 115, vitu vingine vya dhamana ikiwepo pikipiki viliharibika na kuacha vilema kwa wananchi walio wengi waliosababishwa na ajali hiyo. Poleni sana sana ndugu zangu, ndugu wahanga, wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro na Watanzania ambao wameguswa na tatizo hili kwa namna moja au nyingine. Ndugu wageni waalikwa, leo hii na ungana na ndugu wa marehemu hawa Watanzania wote kwa ujumla kufanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ndugu zetu watangulie mbele ya haki. Tunapofanya kumbukumbu hii, kila mmoja anakumbushwa wajibu kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari kwa kila kiashiria cha hatari kitakachoweza kupoteza maisha ya ndugu zetu na watu wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na uokoaji na majanga, tuendelee kusimamia taratibu za kutekeleza wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka pale linapotokea tatizo lolote lile linalofanana na janga kama hili.
Baada ya kutokea ajali hiyo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi na wananchi walijitokeza katika kutoa michango mbalimbali ya vifaa na fedha. Michango taslimu zilichangwa hadi kufikia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 59,473,000 zilikuwa zimechangwa na ilifungulia akaunti ya mkoa katika benki ya NMB kwa ajili ya kuhifadhi fedha hizo. Gharama ya ujenzi iliyokuwa imetengwa ni shilingi milioni 18,125,000. Hata hivyo, baada ya kuanza matengenezo tuliona kuna vitu vilikuwa vimepungua ili tuweze kuendelea kuboresha, ikiwemo na kuweka malumalu. Hivyo tumetegemea kutenga tena kiasi cha shilingi milioni 10,865,320 kwa ajili ya umaliziaji, kwa ajili ya kuendelea kuboresha eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe kama ya leo ni mwaka mmoja uliopita, haitoweza kusahaulika kirahisi.